Milioni 30 ni hela ya utunzaji mlima na sio kuuza mlima. Kwa hiyo ni pesa za awali ambayo sasa mpaka sasa halmashauri ina gari la kuweka mafuta na kuzunguka kuendelea kutunza mazingira ya milima ili sasa iuzike vizuri au baadaye tuwekeze vizuri.
Nyuma yangu ni safu za milima ya Gilai Lumbwa ndani ya halmashauri ya wilaya ya Longido, miongoni mwa maeneo ya misitu ya milima ambayo kwa kushirikiana na wawekezaji au wadau binafsi, halmashauri ya wilaya ya Longido imehakikisha inaweka uhifadhi mahili ili kuhakikisha tu pengine maeneo haya yaendelee kuwa msaada kwa maisha ya wakazi wenyeji ambao wanaishi pembezoni mwa milima hii, lakini baadaye maeneo haya yanaweza yakatumika kama maeneo nyeti kwa ajili ya uwekezaji mkubwa.
Halmashauri kuingia mkataba ule na mwekezaji ni hatua kubwa sana ya kuweza kutunza msitu ule kwa maisha ya wananchi hawa, vizazi na taifa kwa ujumla. Nataka kuishauri halmashauri na wananchi kwa ujumla waiunge mkono mradi huu ambao utakuwa ni ukombozi wao katika maeneo yao.
Sasa Mheshimiwa Diwani, mmefikia hapa kwamba mmeshindwa kabisa kuhifadhi maeneo haya na mkaamua kuyauza kwa mkataba wa bei ya kutupwa.
Sio kweli.
Kuna biashara kubwa ya hewa ya ukaa, kuna biashara kubwa ya utalii. Milioni 30 kweli jamani?
Milioni 30 ni sio kuuza. Milioni 30 ni pesa ambazo zinatunza milima kwanza, sababu huwezi kuuza ng'ombe kama hujaogesha. Sasa hapa tunaanza kuogesha tu.
Makubaliano ya biashara bado. Hapa tunachokifanya cha awali kabisa ni kuhifadhi. Nataka nikuhakikishie ndani ya miaka miwili mitatu tutaenda kutengeneza fedha nyingi kwa ajili ya halmashauri yetu kupitia swala la uvunaji wa hewa ukaa, kwa sababu tumeanza kuhifadhi kwa kipindi ambacho ni yenyewe.
Pale ambapo wanaona kwamba wamepata mhifadhi ambaye anaweza akawasaidia halmashauri kama halmashauri, sisi tunachotaka kama jamii, msitu endelee kuwepo, maji endelee kuwepo.
Ni kweli mmeingia makubaliano yoyote na halmashauri ya wilaya ya Longido?
Ya, ni kweli kama kampuni ya Kilombero North Hunting Safaris imeingia makubaliano na halmashauri ya wilaya ya Longido kwa nia ya kuwekeza katika uhifadhi wa milima ya Ketumbeine, Gilai na Longido.
Ni kitu gani ambacho mmelenga hasa nyie kama wawekezaji na wahifadhi kuwekeza katika maeneo haya yote matatu kwa mkupuo?
Ya, ni kuhifadhi, ni kulinda kwa kushirikiana na jamii na halmashauri yenyewe. Lakini huko mbeleni tunategemea, kwa mfano mlima wa Longido, tunategemea hivi karibuni kuanza kulipisha kodi za upandaji wa watalii katika mlima huo, ambayo kulingana na sheria za halmashauri, halmashauri itapata kipato na sisi pia tutapata kama wahifadhi. Lakini huko mbeleni kama misitu ile itakuwa imara, tunaweza tukawekeza katika biashara zingine kama za carbon, na huko tutaandika andiko lingine na mkataba mwingine kwa maana ya uwekezaji wa biashara mbalimbali.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.